Ndugu zetu wanahabari, awali ya yote tunapenda kuwashukuru sana kwa jitihada zenu za kuwahabarisha Watanzania juu ya kile ambacho sisi kama vyama vya siasa wakati mwingine tunataka vifikie umma wa Tanzania. Tunawashukuru sana, lakini pia tunapenda kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Kimsingi, leo Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tumewaita ndugu waandishi wa habari ili tuzungumze nanyi mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ambalo tunahitaji kuzungumza nanyi ni juu ya Watanzania wenzetu wanafunzi wanaosoma nchini China ambao wamezuiliwa katika karantini huko Uchina kutokana na mlipuko wa ugonjwa ujulikanao kama corona. Lakini jambo la pili ambalo leo tutazungumza nanyi ni kuhusiana na zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Tanga, Pwani na Dar es Salaam. Tukianza na hii issue ya corona, ndugu wanahabari, ugonjwa huu mpaka sasa umekwisha ua watu 1113 na kuwaambukiza watu zaidi ya 44,400 na 653 duniani kote. Kwa taarifa za China pekee, watu 16,067 wameambukizwa kwa ugonjwa huu. Ugonjwa huu ambao sasa umepewa jina la COVID 2019, Shirika la Afya Duniani linautaja kuwa kwa sasa ndio ugonjwa ama ndio adui namba moja kwa jamii ya kimataifa. Ndugu zangu, mataifa mbalimbali yameanza kuchukua hatua za dharura kuwarejesha wananchi wao ambao wamepatwa na matatizo haya walioko huko Uchina. Serikali ya Tanzania haichukulii ugonjwa huu kama adui kwa raia wake waishio nchini China. Balozi wa Tanzania nchini China, Mbelwa Kairuki, amenukuliwa akisema serikali haitarudisha Watanzania waishio Wuhan China, kwani hakuna usafiri unaoruhusiwa kuingia wala kutoka katika mji wa Wuhan huko China. Ndugu zangu wanahabari, ifahamike kabisa kwamba vijana wenzetu zaidi ya 400 wamefungiwa huko China kufuatia janga hili. Ina maana Tanzania ni moja kati ya mataifa ambayo yanaongoza kuwa na wanafunzi wengi katika huu mji wa Wuhan huko China. Wazazi wenye watoto wanaosoma nchini wamemwandikia barua waziri wa mambo ya nje Profesa Kabudi wakimtaka kuchukulia ugonjwa huu kwa dharura na kuwarejesha wanafunzi hao nyumbani. Serikali bado imeweka pamba masikioni na kutochukulia jambo hili kwa udharura wake. Wanafunzi hao hivi karibuni wameonekana katika klipu mbalimbali ambazo zimesambaa duniani kote wakionyesha wazi kabisa ya kwamba wanahitaji msaada wa haraka kutoka kwa serikali ya Tanzania. Japo balozi mwenye dhamana yeye aliweza kusema kwamba kukusanyika kule kulikuwa kunaleta hatari zaidi, lakini wale vijana wamelazimika kutumia njia hiyo ku bring message kwa serikali kwamba wanahitaji ushirikiano na wanahitaji msaada zaidi. Mwenyekiti wa shirikisho la jumuiya ya wanafunzi wanaosoma China amehojiwa na kukiri kuwa tatizo la ugonjwa wa corona ni kubwa na wanafunzi walioandika mabango wasilaumiwe kwa kuwa wapo katika taharuki kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi kama baraza la vijana wa Chadema Taifa Hatuoni sababu ya watu kuendelea kuwalaumu kwa kile kitu ambacho wao wameona wa present kufikisha ujumbe wao kwa Watanzania. Kwa hiyo ni njia ambayo wameitumia kuweza kuonyesha kwamba wanahitaji msaada. Jambo la kusikitisha ni kwamba balozi wa Tanzania nchini China hayuko China. Hayuko China. Na haya yote ambayo yanaendelea, it's like anafanya mawasiliano kwa njia za mitandao ya kijamii. Yaani mwakilishi wa kidiplomasia wa Tanzania ambaye laiti angelikuwepo Uchina wakati haya mambo yanaendelea kutokea, alikuwa ni right person wa kufanya decision kwa niaba ya taifa, anafanya decision kwa Twitter. Inasikitisha sana, inasikitisha sana. Inasikitisha sana kuona balozi wetu nchini China, Mheshimiwa Mbelwa Kairuki hazungumzia issue ya corona, yuko Tanzania. Sisi baraza la vijana wa Chadema tunamshangaa Kairuki. Kituo chake cha kazi sio Tanzania, kituo chake cha kazi China. Kuna mataifa ambayo katika hatua za awali wameweza kuondoa watu wao mapema. Angelikuwepo kule angefanya decision. Sasa tusingeitana hapa kuzungumza mambo ambayo yanawakabili vijana wenzetu walioko kule China. Inasikitisha sana. Lakini tunasema huenda ni mwendelezo wa serikali wa kuendelea kupuuza Watanzania wanapopata matatizo kama haya. Takumbuka juzi wale walioko kule Kilwa ambao wanapata shida ya mafuriko, wanasema Mheshimiwa Rais anawaambia waendelee kufurikiwa tu huko, si wamejenga wenyewe mabondeni huko. Sasa wanasema labda ndio mwendelezo wa kuwapuuza na vijana wenzetu walioko kule China. Lakini pia tetemeko la ardhi kule Kagera linatoa experience nyingine kwamba serikali ya awamu ya tano haiko tayari kushughulikia matatizo pindi anapowapata Watanzania. Lakini kama hiyo haitoshi, hata njaa kule Simiyu na Shinyanga pia yalijitokeza mambo kama haya ya kupuuzwa watu wanapopata na matatizo kama haya. Takumbuka hata xenophobia kule South Africa, vijana wetu walikuwa wakiomba serikali yetu iende ikawachukue ili wasiwe kwenye hatari ya kupoteza maisha yao, lakini bado serikali iliendelea kupuuza katika hatua za awali. Sasa sisi kama vijana wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tuna mambo matatu ya kuiambia serikali. Jambo la kwanza, tunamtaka Balozi Mbelwa Kairuki aende China ili masuala yote ya kidiplomasia ambayo serikali itapaswa ifanye kwa niaba ya nchi afanye akiwa China. Jambo la pili, tunaitaka serikali kujibu barua ya wazazi wa wanafunzi hao na kukutana nao kwa ajili ya kujadili suala hili kwa udharura na uzito wake. Serikali kutane na uongozi wa wazazi. Mpaka sasa serikali ya Tanzania haijakutana na uongozi wa wazazi wa vijana wenzetu walioko huko katika jimbo la Wuhan, China. Tatu, tunaitaka serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Elimu, Wizara inayojishughulisha na mambo ya vijana, Wizara ya Afya kujitokeza hadharani kulizungumza swala hili kwa kina na kuondoa wingu zito la taharuki inayozidi kutanda hapa nchini. Tunaitaka wizara, hakuna wizara inayoshughulika na mambo ya vijana haijajitokeza kusema. Wizara ya Afya haijajitokeza kusema. Wizara ya Elimu haijajitokeza kusema. Ndio maana jambo hili linakuwa na taharuki ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo kuhusiana na ishu ambayo inawakabili vijana wenzetu walioko Uchina, tunataka wizara hizi ziwe responsible, zijitokeze hadharani, zizungumze na kuieleza jamii ya Tanzania kwamba hali ikoje na serikali inaweza ikachukua hatua ipi ambayo itaondoa taharuki hapa nchini. Jambo la pili ambalo sasa tunahitaji kuzungumza pia na wanahabari ni kuhusiana na zoezi la uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa maana ya BVR. Zoezi hili litaanza tarehe 14 hapa mkoani Dar es Salaam, Pwani pamoja na linaanza siku muhimu sana, siku ya Valentine, siku ya wapendanao duniani.
Sasa zoezi hili linawahusu vijana wote walio na umri wa kuanzia miaka 19 ambao siku ya uchaguzi watakuwa wamefikisha miaka 18 wakajiandikisha. Vijana ambao wana miaka 17 kwa sasa ambao kufikia tarehe ya uchaguzi watakuwa wamefikisha miaka 18 wakajiandikisha. Waliohama makazi kutoka kata moja kwenda kata nyingine nao wanapaswa wakajiandikisha. Waliopoteza na vitambulisho vyao na ambao vitambulisho vyao vimeharibika na wao pia wakajiandikisha. Waliobadilisha taarifa zao, labda mtu alikuwa na jina hili akabatizwa ama akaslimu akaamua kubadilisha hiyo particular ya jina lake, kwa hiyo jina lake litaapia tofauti siku ya uchaguzi, na wao pia wakajiandikisha. Sasa ndugu zangu wanahabari, sisi kama Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tunatoa wito kwa vijana wote wa Chadema na wasiokuwa wana Chadema tuitumie siku ya Valentine, siku ya Valentine hii kuonyesha upendo. Kuonyesha upendo kwanza kwa kwenda kujiandikisha, lakini pili kwa kuwafuata ndugu zetu, kuwahamasisha kwenda kujiandikisha, bibi, babu, shangazi, mjomba, rafiki yeyote. Kwa hiyo sisi vijana wa Chadema tutaitumia siku ya Valentine Day kuwa siku ya pekee kuonyesha upendo kwa jamii yetu ya Tanzania kwa kwenda kuwahamasisha vijana kujiandikisha kutoka kijiwe kimoja mpaka kingine, gereji moja mpaka nyingine, studio za muziki moja mpaka nyingine, saluni moja mpaka nyingine, kituo cha basi kimoja mpaka kingine, shule moja mpaka nyingine, chuo kimoja mpaka kingine, maadamu wanapatikana Watanzania ambao tarehe ya uchaguzi watakuwa wamefikisha miaka 18 wakajiandikisha. Tuitumie Valentine Day kueleza upendo wetu kwa nchi yetu na kwa jamii yetu kwa kuhamasisha vijana wenzetu kwenda kujiandikisha.